Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimain bidawam mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkira wa tadhkir wa naf'a wal intifa wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa da'wati wa dalala ala alkhair ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya nikahi. Katika darasa iliyopita tulielezea yule ambaye anatawalia kuozesha ni nani na masharti yake na mambo anatakiwa kuuliza, ambayo tukaeleza jambo la kwanza aulize, je, huyo mwanamke anayetaka kuolewa ni bikr au ni thayyib? Sasa ikiwa kashauliza na kashapata jawabu kuwa mwanamke huyu anayetaka kuolewa ni bikra, kwa hiyo afanye nini na kitu gani ambacho kinafaa kufanywa? Anasema fa in kanat bikran, ikiwa huyo mwanamke ni bikra, jaza lilab waljad, itafaa kwa baba na babu faqat duna ghairihima, ukiachilia mbali wote wawili hao, manake baba na babu tu, ukiwaacha wasiokuwa hao, min sairil awliyai, mawali wote ambao watakuja kutajwa mbele, tazwijuha, kumwozesha, ijbaran, kwa kumtenza nguvu, walau qabla albulugh, hata ikiwa kabla ya kubaligh. Hii ni sheria kwa baba na babu wana haki ya kumwozesha mtoto wa kike, kwa wao ndo wali mujbir, wali ambao wanaweza kutumia nguvu ya kumwozesha hata kama yule mtoto wa kike hayuko tayari. Hii ni sheria, lakini kwa zama tunazokwenda kutumia sheria hii madam si lazima, basi ni bora kumtaka kama itakavyokuja mbele. Ni vizuri kumsikiliza, kutaka ithni yake na kutaka radhi yake. Je, tunataka tukuozeshe na mtu fulani, je uko tayari? Je umeridhika? Ili kwa sababu yule mtoto anapokwenda kuishi na yule mume wake, pasitokee mambo ikawa ni majuto kwa hao wazee ambao wamefanya hivyo. Anasema hii ni kwa madhhabi Shafi. Ama kwa madhhabi ya Imam Abi Hanifa, yeye kwake kumwozesha mwanamke aliyokuwa ni bikra, mwenye akili tena aliyokuwa baligh na mwenye akili, bila ridhaa yake haiswihi kwa hali yoyote, kwa mtu yoyote, kwa baba, babu na atakayekuwa. Kwa hiyo itafaa kwa baba na babu kuozesha ijbaran bishurutin, kwa masharti. Na haya ni masharti ya kuswihi. Ili iswihi kumlazimisha kumwozesha bila ya kuridhika kwake, basi kuna masharti. Ya kwanza, kaunu zauj kufan, huyo mume awe ni kufu yake, awe ni sawa yake. Na usawa unaokusudiwa hapa wameeleza maulama, usawa katika nasaba, usawa katika dini, awe ni dini yake, usawa katika kazi, vile vile katika uungwana, awe ni muungwana, na vile vile awe hana aibu ya kuweza kufaa kuvunja ndoa. Maanake asiwe mwenda wazimu, asiwe na mbalanga, asiwe na yale magonjwa mabaya mabaya. Na katika masala kuwa na uwezo wamekhtalifiana wanavyuoni, kwa hiyo si sharti ya kufu. Sharti ya pili, musiran bi mahri lmithli, awe na uwezo wa mahrul mithli. Mahrul mithli itakuja kuelezwa mbele. Mahrul mithli ni mahari ya mwanamke fulani aliyokuwa katika kabila fulani au pahala fulani, na kwa mara nyingi inajulikana kwa watu kabila hili, mtoto wa kike mara nyingi akiwa hali hii mahari yake ni kadha. Kwa hiyo mahari ile inaitwa ni mahrul mithli. Sharti ya tatu, laisa bainahu wa bainaha, hakuna baina ya huyo mume na baina ya huyu mke anataka kuolewa, adawatun, uadui, la dhahira wala batina. Uadui wa dhahir wala batin. Uadui wa dhahir ni ule ambaye watu wote wanajua, na uadui wa batin ni ule ambaye watu hawawezi kujua. Kwa hiyo pasiwepo na uadui. Sharti ya nne, walaisa bainaha wa baina waliha, na pasiwepo baina yake yule mtoto wa kike na baina wali wake adawatun dhahira, uadui wa dhahir unaojulikana. Fa in fuqida ahadu hadhi shurut, ikiwa itakosekana sharti moja katika masharti haya, lam yasiha nikahu, ndoa haitosihi. Ikikosekana sharti moja tu, basi ndoa hapo haitosihi. Kwa hiyo lazima yule mume awe ni kufu yake, awe ni ana uwezo wa kumiliki mahrul mithli, Pasiwepo na uadui baina yake dhahir wala batin, na pasiwepo uadui baina ya mtoto wa kike na wali wake. Hapo itakuwa ni sharti imeswihi, itaswihi kumwozesha. Lakini vile vile kuna sharti ya kuweza kufanya. Sasa anataka kufanya, basi pia kuna masharti ya kuzingatia. Wayajibu, na itawajibika. Wayajibu, na itawajibika aidhan vile vile anasema vile vile an la yanqusa sadaqu an mahri almithli, kuwa ile mahari isiwe chini ya mahrul mithli. Kama mahrul mithli ya mtoto wa kike yule ni 500,000, basi mahari asiwe chini ya 500,000. Hii ni sharti nyingine. Sharti nyingine anasema wa an yakuna halan, na iwe inatolewa pale pale, isiwe ni muajjal. Usije kusema na kuozesha mahari utalipa baada ya mwezi, la, alipe pale pale. Min naqdi albalad, katika pesa ya mji ule. Kama pesa, kama hapa kwetu tunatumia shilingi, basi iwe kwa shilingi ile. Ikiwa watu wamezoea bwana kijiji fulani au mji fulani, japokuwa wao pesa yao ni shilingi, lakini wamezoea wao wanaozeshana kwa dola mfano, basi hamna tatizo. Ama idha lam yakun laha abun wala jaddun, ama ikiwa hana baba wala babu, huyu mtoto wa kike huyu alikuwa ni bikra, hana baba wala babu, falaysa li ahadin min sairi alawliya, basi hatoruhusiwa wali mwingine yoyote waliobakia, an yuzawijaha, kumwozesha, ay albikr, huyu mwanamke alikuwa ni bikra, illa ba'da bulughiha, illa kwa sharti ya kwanza awe kashabaligh, wastidhaniha, na kumtaka idhni, kwa tunataka tukuozeshe fulani, je uko tayari? Na je unatoa idhni tukuozeshe? Wayakfi fil idhni sukutuha, na yatosheleza katika kule kutoa idhni kwake kule kunyamaza. Akinyamaza ndo anakuwa kasharidhika akakubali. Wayustahabu, lakini vile vile inapendeza, lilab, kwa baba, waljad, na babu, in kanat baligha, ikiwa huyu mtoto wa kike ni baligh, istidhanuha, kumtaka idhni vile vile inapendeza. Tunaishia hapa darasa yetu. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani'in wa la taqta'na 'anhu biqati'in, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.